Paula Ikuhila amefika?
Asante kwa kunipa nafasi kusema kuwa maisha ya mjini ni bora kuliko ya kijijini. Kwa kuwa
Kwamba umesemaje?
maisha ya kijijini ni bora kuliko ya mjini.
Naam.
Kwa kuwa maisha ya mjini na usalama mwingi kuliko wa kijijini. Ndio maana unapata kuwa watoto huwa wanakulwa na fisi huko mashambani.
Hamjamboni. Hamjambo. Kwa majina ni Nicholas Mutuma ama The Black. Mimi nawakilisha eneo bunge la Chuka Igambang'ombe hapa tulipo sahi. Nina hoja zifuatazo. Mimi napinga mkono, naunga mkono ya kwamba maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini.
Mimi naunga mkono kana kwamba maisha ya kijiji ni mzuri kuliko maisha ya mjini. Haya, ukienda hapa, ukikuja huku kijijini, unaona kuna mali kubwa, yani shamba kubwa, ambapo unapata watu wengi huko mjini wanaenda kununua vyakula, kila kitu lazima watumie pesa. Lakini ukienda huko kijijini unapata watu wanaweza kutoa vitu vifaa vya kukula ama vitu, yani chakula wanaweza kuletewa katika shambani, like hawajawekwa vitu, hayajatengenezwa, hayajapitia madukani. Asante.
Nawakilisha eneo bunge la Maji Mengi.
Mimi naunga mkono ya kuwa kuishi mjini ni bora kuliko kuishi kijijini. Kwa sababu ni ya kuwa mjini kuna mambo ya kidijitali. Utakapoenda shuleni nyingi utapata watu wanatumia vipatakalishi kusoma. Lakini hapa kijijini watumia kalamu kuandika kujichosha mikono yao.
Mimi naunga mkono kwa nikisema maisha ya kijijini ni bora kuliko ya mjini, kwa maana pale watoto wa kwenye kitongoji wana heshima na pia huelewa lugha ambazo wanapaswa kutumia. Kwa maana watoto wanaoishi kwenye kitongoji huelewa na huweza kuzungumza lugha zao, lakini pale mjini utapata lugha watoto ambao wanaishi pale mjini wanatumia lugha ambazo zisizo na adabu. Kama wanapoongelesha kizee wanatumia lugha ambayo si njema ambayo inaitwa sheng.
Nashukuru sana Bwana Spika kwa nafasi hiyo kuu, nafasi ambayo si rahisi. Nasema pole zangu sababu nimechelewa, lakini nitasema jambo moja na hoja moja ndio maisha ya mjini, maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya mjini. Mimi napinga kwa sababu ukiangalia kwamba teknolojia ya kisasa twarejelea maisha ya sasa, kumaanisha watu wengi huiga maisha ya mjini kuliko maisha ya mashambani. La pili ni kwamba kuhusu shughuli za matibabu, unaona mjini kuna maendeleo mengi kuliko huko mashambani ama vijijini. Naomba nimalize na
Mambo ya kiuchumi, ninapenda kukuuliza swali hili. Swali hili kwako. Ninakuuliza hivi, hiyo hali ya uchumi ambayo unasemea inaonekana iko mjini peke yake, kwa sababu vifaa hivi hizi zenye zinatumika kutengeneza hizi kama mikate, haya mumio yote yanatoka kijijini. Sasa napenda kukuuliza uchumi, fikiria kati ya kijijini na mji, ni wapi ya kuna shida hiyo ya uchumi?
Haya, swali kuhusu. Kuna swali lingine kwenyu waheshimiwa? Haya, hamna swali. Upande wenu ni wakati wa kujibu maswali ambayo umeulizwa na tena kuwauliza hawa maswali posa waweze kujibu. Mheshimiwa Losi.
Nashukuru sana kwa nafasi hii Murwa.
Bwana Spika, naomba kujibu ndugu yangu Ibrahim Ngugi aliuliza swali la usalama. Ndugu yangu, katika gasha ama shughuli ambazo serikali yetu haya shughuli ambayo inasumbua serikali yetu kwa sasa ambayo yanaongozwa na kiongozi wa upinzani ndugu Ibrahim, hawa si wa vijana wa mjini wanaharibu usalama huko mjini, ni vijana kutoka vijijini ambao wameletwa ama wamesafirishwa kutoka vijijini huko kufika mjini kuleta ukosefu wa usalama mjini. So hilo isikuwe hoja ama swali kwa la kuuliza watu wa mjini.
Usalama, mbona tulikuwa tunaona ile hali ya kutokuwa na usalama kule?
Swali langu linasema kwamba nyinyi watu ambao mnasema mjini ni kijijini ni sawa kuliko mjini. Je, shughuli za ofisi za serikali mnapata wapi kama mnasema maisha ya kijijini ni sawa kuliko mjini?
Bwana Spika, pia kwa kuongeza
Na Bwana Banda, mnaweza waambia hao wabinafsi mmetoka mnawakilisha eneo gani?
na asante Bwana Spika. Kwa majina ni Banza Mrangiri, nawakilisha eneo bunge la Buuri katika kaunti ya Kilifi. Na kwa kujibu hilo swali la Ibra la usalama, kwa kuongeza tu, kwa kila soko kuposti mwenda wazimu. Kwa hivyo pia kijijini kuna watu ambao hawana usalama, kuna vijana ambao wamepotoka na wanaanza kuibia watu kuku, pengine wanaiba mahindi pale na shughuli kama hizo. Kwa hivyo kuangalia pale Nairobi na kusema kwamba watu pale mjini hawana usalama, si ati kila mahali hakuna usalama, na haswa sana sana kwenye kijiji, kwa sababu pale kijijini hakuna vyakula vya kutosha. Kwa hivyo watu wanaiba kuku, mahindi, maharage na vinginevyo. Asante Bwana Spika.
Na shukrani.
Kwanza aliposema kwamba nithibitishe hoja yangu kwamba elimu ya mjini ni bora. Elimu ambayo ipo mjini haijikiti katika misingi ya kitamaduni. Hivi kwamba anasema kwamba umeitajia majina ya shule kubwa kubwa hapa. Nataka nikujibu kwamba vijijini unafahamu kwamba kuna uhaba wa walimu, na kwa hivyo mwanafunzi aliye mjini hana taabu. Na pili ni kwamba wale watoto wa kijijini wamefunzwa kwamba
Order, order please. Order.
haswa kuna wale watoto wa kike ambao hukeketwa. Sijui kama ni elimu ambayo unaipata kijijini ama, na pia kuna wale ambao wakifika darasa la 8 wanaambiwa kwamba elimu imetosha, imefika kileleni. Kwa hivyo najaribu kumaanisha kwamba wale watoto wa mjini wamekuzwa wakifahamu kwamba elimu ni kileleni, chuo kikuu na zaidi, elimu waishi. Kwa hivyo nimethibitisha jibu lako sawa, kwa sawa.
Swali lingine ama kujibu swali na mheshimiwa.
Nimekuja kujibu swali ya Leon na mwenzake huko nyuma. Alikuwanga wamesema ati wanameeshanga vitu huko mjini wakileta huku mjini ili tutumie. Sasa nilikuwa nataka kusema hivi kuwa mnameesha hizo mimea ndio mlete huku mjini kutuuzia, lakini nyinyi wenyewe mnaweza jimeeshea na muitumie nyinyi wenyewe, na mnaleta huko mjini ndio ili ipate mahali pa kuitengeneza, ndio ili kama tuseme for example, kwa mfano mahindi ama unga ya chapati unaishaga huko mjini ndio ili irudi huko kwenu muuziwe. Kama mchele pia mnaletewa huko mjini. Kama
Sawa, order. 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 Haya, kuna swali lingine ama kujibu swali kwenyu?
Ninajibu swali
Naam, bwana mheshimiwa.
matatu. Ya kwanza nitaanza na huyu ndugu yangu aliuliza, nasema maisha ya mjini ni bora kuliko ya kijijini na eneo lao na eneo bunge langu ni la kijijini. Wacha niseme hivi, hilo ni suala la kuzaliwa, lakini kwa sababu nilienda nikaona maisha ya mjini ni bora kuliko ya kijijini, ukitembea eneo bunge langu la Tigania Magharibi kwa miaka 5 ijayo kabla nitoke katika hii bunge, itakuwa imekuwa mji. Ukitembea huku barabara ziko sawa, maji, elimu iko poa, kila kitu.
Wakuu sahihi.
Naunga mkono kupinga kuwa kijijini ni bora kuliko mjini kwa sababu kijijini hakuna vifaa vya usafirishaji vyema kama mjini. Asante.
回家喽，回家喽，我的那个亲亲。